Just to leave them. Bwana asifiwe. So that you can focus on what you want to be delivered ndani ya maisha yako. Amen? Tuko pamoja? You know, when God says that he has good plans about our life, he's not joking. Bwana asifiwe. When God says that he has good plans with you and I, he's not aleti mzaha. He means what he says. Our life is ready to be changed if we understand who we are walking with. If we make him our friend, kuna vitu atatufunulia, tutamuona yeye katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Because God is looking for people or is watching over his word, yule mtu ambaye atatekeleza neno lake, kumaanisha yule ambaye atatii neno lake, God is ready to reveal himself to that person. Hallelujah. Then you need to look at yourself na kujiuliza, what can hinder God to see me? Ni nini ambayo inaweza nizuia ama ndio kizuizi katika maisha yangu ambacho kinaweza sababisha Mungu anapozuru wengine na mimi asinitembelee? Are we together? There's a time that you need to go back. Mnasemanga unakuwa na bunge ama inaitwanga nini? Unaitanga? Mkutano with yourself and ask yourself ya kwamba why is it that Mungu ametembea ameenda kwa jirani yangu na mimi hajanifikia? Bwana asifiwe. Sijui kama ushai wasichana, labda nyinyi unaweza tuambia, kijana amekuja, mnaishi kwa ploti moja, mko wasichana wanne, lakini unapata kijana akikuja ni mmoja tu ameona, nyinyi hajawaona. Mnashindwa, kwani ule ako na nini ambayo sisi hatujakuwa nayo? Amevaa tu smart. Hamjai kuwa na mkutano kama hiyo ya kujiuliza, mimi si mrembo? Hata vijana sijaiona msichana anaweza kuja na akawawacha, lakini akaenda kwa mwingine mkashangaa, kwa huyu mlevi aliona nini? Bwana asifiwe. Hiyo ndio najaribu kusema ya kwamba it is important sometimes kukuwa na mkutano with yourself na kujiuliza ya kwamba if Yesu akikuja saa hizi, je, atanichukua? Je, akikuja saa hizi, akikuja na kikapu chake cha kubariki, am I the people ambao wana qualify kubarikiwa? Are we together? So knowing God sio ngumu. And if you walk kwake, atakuonyesha, atakuthibitishia what he wants you to be. Hallelujah. So today, maana muda wangu si mwingi, nimetaka sitaki kupitisha juu nataka watu waende nyumbani mapema. Bwana asifiwe. I just want you to look at yourself na ujiulize ya kwamba Bwana, je, wakati huu nimekujua, nataka nikujue zaidi. Nataka nikujue, nikufahamu Bwana yangu ya Nataka uimbe hivyo, usiimbange ukiimba hivyo wakati ambapo unataka akubariki because you are in trouble. But I want you to sing that song wakati ambapo unamaanisha kwamba God, I just want to know you, because the moment I know you, then I will know your will. I will know how to operate in you. I will know what pleases you. Bwana asifiwe. Hiyo vile si usema boys na girls wanasema, na pia wale wazee ambao bado hawajaoa wanasemanga ya kwamba we know to know, we just want to know each other. What mnataka kujua nini? Bwana asifiwe. Nyinyi mlikuwa Petro ulikuwa unataka kujua nini? Ulijua kile ulikuwa unataka kujua. Ile si ndio mnaitanga courtship because you want to know each other, si ndio? So hata kwa Yesu pia, if you want to know him, he is ready for someone ambaye atakuja kwake. God is ready to reveal himself to someone today. He is ready to open up himself to someone ambaye yuko willing to understand him. Mungu ako tayari kwa mtu yote ambaye atasema, Bwana, niko hapa, nataka tu mimi nikufahamu kwenye maisha yangu. Nimefahamu ulimwengu unatembea namna gani, nimefahamu dhambi, nimefahamu hizi vitu, lakini Bwana nataka nikujue. Naye Mungu utaona akisema, mwanangu, niko hapa. Which part of me you want to know? Unamwambia Bwana, I want to know your will about my life. And God does not reveal to anyone. And that's why alipomwangalia Daudi akasema, Daudi, God akasema, man after my own heart, somebody ambaye alikuwa karibu anataka kumjua Mungu. Na angeuliza Mungu maswali kwamba Mungu, kwa nini umeruhusu mimi nipitie mambo kama haya? Kwa nini Mungu umeruhusu maadui wananitafuta kusudi waniangamize? And then Mungu angemrevealia the purpose. Bwana asifiwe. I hope you are one of the people ambao from today, kuanzia leo ukielekea nyumbani utaenda kusema Bwana, nataka tu nikujue. Because hakuna kitu kizuri ukishamjua Kristo, other things will follow. Bwana asifiwe. Utafute nini? Ufalme wa Mungu kwanza, na mengine yatafanya nini? Yatakuzidishia. Ufalme ni kumjua mwenye ufalme. Ukimjua mwenye ufalme, yale ambayo ako nayo atakufunulia. In other words, you become, unakuwa loyal to him. Na yeye atasema kwamba among the people niko now that I can tell them something ni huyu. Hata nyumbani, if you become loyal, you become a friend of your father or your mother or your grandfather or grandmother. Those are people ambao watakurevealia something that hata reveal kwa watu wengine. Hata kama ni kwa ndoto, atakukujia na atakuonyesha mahali ameficha kitu, na mwingine hata ataota ng'o kwa sababu hakukuwa karibu na yeye. Are we together? So huyu Yesu tusimsifu, tusimwabudu, tusimuhubiri tu, bali ni yule ambaye tumfanye awe rafiki wa karibu, that tutaweza kumwambia Bwana tuko hapa. Na Bwana akiwa na jambo atakuja vile ambavyo alikuwa anakuja kwa Adamu, anakuja kupiga na wewe story, anakuambia kwamba ninataka kumbariki mtu fulani. Unaona namna gani? I want to change your life. Hallelujah. Be strong in the Lord. Focus on looking after him. Mwambie Bwana, I'm here. I want to know you. And that's why Peter was among the people ambao unawaangalia matembezi yake. Alifika mahali na kelele, mpaka alifika mahali wakati wa Pentekosto, Matendo ya Mitume 2, Biblia inasema kwamba alisimama wakati watu walianza kusema ya kwamba oh, hawa watu ni kama ni walevi. Akasimama akasema, tutakuwaje walevi masaa kama haya? Nadhani hizo nyakati ulevi wa mapema iko inaruhusiwa. Tunaweza kuwa namna gani? Huyu ni yule Yesu ambaye nyinyi mlimsulubisha. Huyu ndio yule ambaye alifanya miujiza. Akasimama na kujasiri akaanza kuwaambia kuhusu huyu Yesu Kristo. Maana vitu yale alikuwa anazungumza ni yale ambayo alikuwa anaona Yesu akifanya, na alikuwa na ushuhuda wa kusema kwamba this is a friend. Na hata kifo chake Biblia inasema kwamba hakukubali kusulubiwa vile ambavyo Bwana Yesu Kristo alisulubiwa. Alikubali asulubiwe kichwa chake kikiwa kimeangalia wapi? Chini. But alijua the person. Most of us tunamwabudu Mungu ambaye sisi wenyewe hatumjui. Bwana asifiwe. Sisi wengi hatumjui. And that's why unapata ya kwamba Waislamu or anybody can come and challenge you because we mwenyewe hauna ufahamu. Those people they defend Muhammad, na hata wanajua wengine ni uongo, but they keep on defending the person. Mtu aliuliza ya kwamba je, ukipendea barabarani ufike mahali upate mtu mmoja amekufa na mwingine ako hai, ni nani ambaye utauliza njia? Eh? Utauliza yule yako hai, si ndio? So how can I go niende niulize Muhammad ambaye amekufa? Si niulize Yesu ambaye yuko hai? Tuko pamoja? So sometimes hata au defend vitu zingine hata zi make sense, but anyway, to them ina make sense. So make the Lord Jesus awe rafiki akufunulie vitu. Hatujajua Bible bado. Yaani vitu Mungu ambaye ametuwekea ni vitu vingi hatujawahi jua, but wewe ukiwa karibu na Yesu atakufunulia mambo. Ukimfanya awe rafiki yako, you will see the friendship in him. Utaona what is able to do. Atakuambia the reason why hajakupatia wakati huu. Kuna mtu mmoja nilikuwa namsikia kwa mtandao akisema ya kwamba wakati mtu alimuuliza ya kwamba je, Mungu wako ashakujibu maombi? Akasema wakati ambapo niliombea amani, aliniletea shida niweze kutatua. Na the moment nilitatua, kumbe ndio nilikuwa najibu hali yangu. Bwana asifiwe. Bado mko wadogo, nimeona wale mko hapa, mko bado wachanga, there is a great future pale mbele. But that future, this world cannot give it to you. Bwana asifiwe. Whatever this world itakupatia is temporary. But what the Lord will give you, if you make him your friend, utaona makuu ya Bwana. You will eat the good of the land.
The good of the land will not just come by the things that we see here. These are things that are coming. Juzi nilikuwa nauliza mama, namwambia na hii life inakaa iko boring, iko too boring. Sijui kama nyinyi sasa mnaionanga, unapatanga unaamka asubuhi, tuko kama watu wako kwa zero grazing. Umetoka asubuhi, umeamka, umeenda job, umetoka job, umerudi nyumbani, umekula sapa, umelala, umeamka asubuhi, umekunywa chai, umeenda job. Si hivyo ndio tunashindanga tu tukifanya. Hata pesa unapata leo, kesho hauna tena, unazunguka tu vile vile, unakopa, unalipa, unaenda tu, unafuliza. Tunaendaga tu hivi hivi mpaka unajiuliza. Ndio ndiposa nikasema Sulemani alisema all this thing is vanity. Bwana asifiwe. Tunajenga manyumba, tunanunua vitu, lakini unakaa mahali unajiuliza. Sasa ukifika mahali unajiuliza, na sasa hii TV ni ya nini? Hata tuionangi, hata hizi nyumba tunalipanga. Tunalipa very expensive, but there is nothing tunafanya. Tunalipianga tu vyombo zetu because mchana hatuko hapo. Tuko very few minutes za kukaa na kukula na kulala. But kuna kitu ambayo nafurahia kwamba ukimfanya Yesu kuwa rafiki yako, kuna ile ka refreshment ambayo unapata ukiwa na yeye. Bwana asifiwe. Wokovu ni tamu. Wokovu ni mzuri. If you are here and you are saved, that's a good thing. Keep it up. Cultivate on it. Bwana asifiwe. Na kama hujaokoka, I'm telling you, make the Lord Jesus Christ your friend. Ni kweli Bwana. Ni tamaa yetu Baba jioni ya leo kukujua. Naomba kwamba Baba, reveal yourself to us, Jehovah. Reveal your presence, reveal your power in us, Jehovah. Wacha tukuabudu kwa sababu tunakupenda, si kwa sababu ya yale ambayo unatupenda, si kwa sababu ya yale ambayo unatutendea Bwana, si kwa sababu ya ile ambayo huwa unatupa, lakini kwa sababu wewe ni Bwana katika maisha yetu. Asante kwa kila nafsi ambayo imefika mahali hapa. Baba, ninaomba ya kwamba neno hili liwafikie watoto wako, ya kwamba they will not look back in your friendship. Hawataangalia nyuma kwa vyovyote vile. Tutakuweka wewe ukiwa Baba wa muhimu katika maisha yetu. Ni kwa sababu baada ya ulimwengu huu ni wewe tuko nawe tu Bwana. Tunaomba ya kwamba Baba, unapoenda kuzuru wengine na sisi pia uweze kututembelea Bwana. Asante Baba kwa washirika ambao wametembea. Baba, tunawaombea kwamba Baba, hata wanaporudi nyumbani, mkono wako usiwapungukie kwa lolote lile ambalo Baba watatenda. Wacha uwe rafiki wa karibu, rafiki ambaye Baba watu wakiwa kwa shida wanapoliita jina lako wewe Bwana utaitika. Wewe Mungu ambaye unasema na mipango mizuri na maisha yetu, wewe ni Mungu ambaye uweza wako tumeuona, nami nazungumza uwezo huo katika maisha ya wateule wako mahali hapa. Wewe ndio unawajua, wewe ndio unawafahamu, wewe ndio unajua vile ambavyo wanavyokufuata ni kwa sababu gani. Wewe ndio unaojua wanaotamani kukuwa marafiki zako. Ninaomba Baba uwe rafiki ya hawa watoto wako. Yule ambaye hajakujua kama Bwana na Mwokozi afanye uamuzi wa kukubali, maana ndio mwanzo mkuu na utangulizi ambao Baba unaanza nao kugusa nafsi ya watoto wako. Na sisi ambao Baba tumetembea na wewe, chochote ambacho kinaweza kuwa ni kizuizi, kile ambacho Baba tumekuwa Baba tunakilea, tunakinyunyizia maji na hakifai kukua katika maisha yetu, Baba tunaomba utuondolee na utusamehe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba Baba tutembee katika uwepo wako, mwanga wako uwe sehemu ya maisha yetu. Fufua nafsi zetu, fufua mioyo yetu Baba, irifunue tena na uijenge Bwana majeshi. Tutengeze kwa upendo wako. We thank you Jesus. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Just want to take a moment, just tell God thank you today. Tell God thank you for giving you opportunity to worship today. Just to worship His name and to glorify His name.
Because many as we speak right now hawajaona, hawakupata fursa ya kulita jina la Yesu, bali wewe na mimi tumepata. Tumwambie Bwana ni asante kwa kutupatia nafasi hii. Barikiwe na uinuliwe Bwana. Watoto wako wanapoondoka mahali hapa na kuelekea, waenende na wewe, wainue, wabariki. Asante, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Bwana watende mema. Mniruhusu nikaribishe tu wachungaji wazungumuze neno la baraka